Jambo pekee ambalo tunapenda kuwakumbusha walipa kodi wetu au walipa kodi watarajiwa kuhakikisha wanafuata taratibu mbalimbali za ulipaji wa kodi. Na ikumbuke kwamba mamlaka yetu ya mapato Tanzania TRA, taasisi ambayo imepewa jukumu la kukusanya mapato ya serikali. Sasa katika ukusanyaji wa kodi kuna mambo ya msingi ambayo TRA tunayazingatia au tunapaswa tuyafuatilie kwa ukaribu zaidi, au ambayo mlipa kodi au mlipa kodi mtarajiwa naye pia anapaswa azingatie. Jambo la kwanza kabisa ni kujisajili. Kwa hiyo mtu yote anayefanya shughuli za kibiashara anapaswa kusajiliwa katika taasisi ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa kupewa namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Namba ya utambulisho wa mlipa kodi ni namba ambayo inamtambulisha mfanyabiashara kama mlipa kodi. Lakini kupata namba ya utambulisho wa mlipa kodi pekee haitoshi. Hatua ya pili au jambo la pili ambalo mtu huyu au mfanyabiashara huyu anapaswa kufanya ni kuhakikisha anafika katika ofisi za TRA kwa ajili ya kufanyiwa makadirio ya kodi. Na haya makadirio ya kodi tunayafanya kila mwaka. Na kwa wale wafanyabiashara ambao wanatumia mwaka wa kalenda, huwa tunafanya kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa tatu kila mwaka, ambapo tunafanya biashara anakuja katika ofisi yetu, tunafanya naye mahojiano na tunamwambia kutokana na biashara yako unapaswa kulipa kodi kiasi fulani. Kwa hiyo akishajisajili, hatua ya pili ni kufanya makadirio ya kodi, na haya makadirio ya kodi yanafanyika kila mwaka. Na baada ya kufanya makadirio ya kodi peke yake, hilo pia halitoshi katika ukusanyaji wa kodi. Hatua ya pili ya tatu ni kuhakikisha analipa kodi kwa wakati. Analipa kodi kwa wakati. Na mara nyingi tunapofanya yale makadirio ya kodi huwa tunampa nafasi huyu mfanyabiashara kulipa kodi zake, au sheria inamruhusu kulipa kodi zake kwa awamu nne. Tuna awamu ya kwanza ambayo ni mwezi wa tatu, awamu ya pili mwezi wa sita, awamu ya tatu mwezi wa tisa na awamu ya nne mwezi wa 12. Kwa kila awamu mlipa kodi huyu anapaswa afike katika ofisi za TRA, au kwa wale ambao wanaweza kutumia mitandao yetu waingie katika mitandao yetu aweze kutengeneza control number aende akalipe kodi kwa kila awamu. Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano sasa hivi tuko katika awamu ya nne na ya mwisho ya ulipaji wa kodi ya mapato kwa mwaka huu 2021. Kwa hiyo niwakumbushe katika hili jambo hili la tatu la ulipaji kodi kwa wakati. Sasa wakati wa kulipa kodi ya mapato awamu ya